Tuvuke misitu na nyika sasa hadi eneo la kati mwa Kenya. Ni kwamba wakazi wa kijiji cha Kigio eneo la Gatanga kaunti ya Murang'a wanalalamikia ongezeko la wizi wa mazao shambani pamoja na mifugo, hali ambayo inaziacha familia nyingi zikipata hasara kubwa na hata kutishia maisha yao katika eneo ambalo linategemea kilimo pakubwa. Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hii.
Ongezeko la ukosefu wa usalama katika kijiji cha Kigio limechochea wakazi na maafisa wa usalama kufanya mkutano wa umma ili kutafuta suluhisho.
Tuambie chief anakula pesa.
Wakazi hao walionyesha hasira wakidai mifumo ya usalama imeshindwa kudhibiti magenge ya uhalifu.
Juzi waliiba ng'ombe zetu tatu, moja wakabeba mbili, hiyo ingine wakaasha kama wameiangusha kwa mto na wakaiharibu sana.
Na wakati hizo ng'ombe zinaibiwa bado zinauzwa huku, kumaanisha buchari zenye ziko huku hawana barua za kuonyeshana kwenye wamenunua nyama.
Wanataka ushirikiano utakaowezesha kurejesha utulivu katika eneo hilo linalojulikana kwa uzalishaji mkubwa wa chakula.
Security imekuwa worse, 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 mpaka tunashindwa tuende wapi, tupotelee wapi ama tuhamie wapi.
Nina hakika nikisema ya kwamba ikiwa Kigio mtu mmoja anaweza okoka, hakuna chifu ama dio anaweza lala bila kujua ameokoka.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo wa eneo hilo aliwahakikishia wakazi kuwa atarejesha usalama na kuwakamata wahusika.
So siwezi hepa kutoka kwa shida. Nimepata kila kitu yenye watu wamesema, nime note down zote.
Frida Okachi, NTV.